La yaqa'u talaqu lmashur, haiwezi kupita talaka ya yule aliyerogwa ama aliyefanyiwa uchawi. Idha kana la ya'ya ma yaqul, ikiwa haelewi kile anachokisema. Wajua mtu hurogwa mpaka ikawa ile akili ni kama imehama, ikawa hajui anachokiongea anaongea kitu gani. Sasa mtu kama huyu akitoa talaka haikubaliki kisheria. Nasu alaihi alhanabila, jambo hilo wameliwekea dalili watu wa Ahmad ibnu Hanbal. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lilMardawi, kitabu nambari 8, ukurasa ni 326. Waqala Ibn Taymiyyah rahimahullah, Ibn Taymiyyah Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, man suhira, mwenye kufanyiwa uchawi, fabalagha bihi sihru, mpaka ukafika kiwango cha uchawi, alla ya'lama ma yaqul, hawezi kuyafahamu yale anayoyazungumza, fala talaqa lahu, mtu huyo hana talaka. Tunaelewana? Uchawi umemvuruga mpaka haelewi anachokizungumza. Akitoa talaka mtu huyu kisheria talaka yake haiwezi kupita. Nenda kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra, kitabu nambari 5, kurasa ni 490. Lianna almashura, ni kwa sababu yule aliyefanyiwa uchawi, alladhi la ya'ya ma yaqul, ambapo hajui yale anayoyazungumza, la qasda lahu, hakukusudia kuitoa ile talaka. Kuna nguvu ya kishirikina ndiyo imemsukuma mpaka afanye nini? Aitoe ile talaka. Fala yaqa'u talaquhu, talaka yake haipiti. Jamaa, mnafanya mchezo lakini haya masala huwa ni mazito, na mara nyingi uchawi unaompelekea mwanamume au mwanamke kuweza kuvunja ile ndoa tunaita ni sihru tafriqi zawaji, ni uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Yaani yawezekana ikawa wewe na mke wako shekhe, mnaishi kwa upendo, mnaishi kwa mapenzi ya hali ya juu, kumbe kuna jirani yako hataki yale mapenzi na mke wako shekhe. Kila akikuona anaumia tu, kila akikuona anaumia. Mwisho akaamua kwenda kwa sahiri, mchawi kule, akamwambia bwana, kuna watu wawili mimi kila nikiwaona mapenzi yao yananiumiza sana. Sasa watakaje? Mimi nataka wawe baina ya mashariki na magharibi, wasielewane kabisa katika maisha yao. Anamwambia limekwisha hilo. Mtu anakwenda kufanyiwa sihiru tafriqi zawaji, uchawi wa kutenganishwa wanandoa. Na huu uchawi una dalili zake, ili ujue ya kwamba ulifanyiwa uchawi wa kutenganishwa wewe na mke wako, dalili zipo. Dalili ya kwanza kabisa ambayo inashirikiana na mwanamke na mwanamume, mwanamke mumewe ikiwa hayuko nyumbani, mara nyingi anamtamani sana aje nyumbani, na akiwa hayuko karibu anampigia simu, wanaongea maneno matamu, maneno mazuri, mpaka anamuharakisha kule aliko, anamwambia rudi wapi? Rudi nyumbani, mume wangu mimi nakutamani bwana. Mume yule akiingiza mguu tu ndani ya nyumba, mwanamke ashakunja sura, uso umekunjwa na hataki hata kumwangalia mume wake, anataka aende wala hataki kumuona. Wewe mwanamke ukiwa kwenye mazingira hayo, jua ushawezwa. Lakini pia kwa mwanamume akiwa mbali na mke wake, mashaallah, anamtamani, anampigia simu, anamuulizia hali, lakini mahal asafi shadidi, akiingia ndani ya nyumba, subhana almaliki alquddus, hataki hata kumuona, anamchukia ajabu. Tambua ya kwamba mwanamume ashawezwa. Hii ni dalili wanashirikiana kati ya mwanamke na mwanamume. Lakini pia ya pili ambayo wanashirikiana wanandoa hawa, mwanamume akiwa mbali na mke wake, basi yule mke anamtamani sana kwa ajili ya tendo la ndoa. We uko wapi bwana? Njoo haraka, fanya haraka. Mwanamume yule akija ndani ya nyumba, utafikiri yule mwanamke alomtafuta mumewe siye kama, wala hana habari, ana safari zake, ana mambo yake kabisa. Lakini mke wangu si ulini, tafadhali tusisumbuane. Basi mwanamke huyo ashaweza. Lakini pia kwa mwanamume inakuwa vipi shekhe?
Kwa mwanamume inakuwa akiwa mbali na mke wake, matamanio yake yako juu kwa mke wake, mpaka anakuja haraka kwa mke wake. Akifika akimuona tu kama kaona shetani, hataki hata kumuona. Tumeelewana vizuri eh? Hiyo pia wanashirikiana wanandoa. Lakini ya tatu ambayo wanashirikiana wanandoa, mwanamke mara nyingi anapoitwa tendo la ndoa na mume wake huwa hataki kusikia na huwa anakasirika vibaya. Mume akimwambia vipi leo mchezo huko, anamwambia naona tushalala wazungu wanne leo, leo hakuna kitu hapa. Sasa mke wangu nitaenda wapi? Kama waipenda sana nenda ukaongeze mke. Yaani maneno ambayo ni ya ajabu ajabu yanafanya nini? Yanatoka. Lakini pia kwa mwanamume inakuwa vipi? Kwa mwanamume inakuwa hivi mara nyingi. Mwanamume yule anapotakiwa na mkewe, kama mke ni mzima, basi yule mwanamume nguvu zake za kiume huwa zinapotea. Hata akijilazimisha vipi, hana nguvu shehe. Nguvu zimefanya nini? Zimekwenda na maji. Lakini cha ajabu, akiwa nje huko mambo yanakuwa freshi kabisa, akija nyumbani balaa. Sasa hii inapelekea tunapata visa kwa wanandoa. Yule mwanamume anataka kujijua mimi ni mzima, anakwenda kutesti nje kwenye upande wa zinaa. Akifanya tendo la zinaa kule anajikuta yuko ngangari, lakini akija upande wa nyumbani mjomba hata aitikia amelala hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni mambo ambayo tunayaita yanakwenda kusababisha ndoa yako kuweza kuvunjika. Sasa sihru tafriki zawaj mara nyingi ndio inapelekea wanandoa kuto kuelewana na mpaka talaka kufanya nini? Kutoka. Sasa wasia wangu kwa mwanandoa anapoona hali kama hii imemtokea, asiwe na maamuzi ya haraka kwenda kumwacha yule mwanamke, ajaribu kutafuta nini? Tiba ya kisheria. Baada ya kuwa amepambana, amepambana, amekuta ya kwamba mimi imefikia mahala nimeshindwa, nimeinua mikono, basi chukua maamuzi, toa talaka. Huenda Allah akakupa mwenye kheri, na yule mwanamke huenda Allah akampa mwenye kheri insha Allah. Kwa hiyo anasema hapa lianna almasuhura, kwa sababu yule aliyefanyiwa uchawi, alladhi la ya'ya ma yaqul, ambaye hajui kitu gani anachokiongea, la qasda lahu, yeye alikuwa hana lengo la kuweza kuitoa talaka, fala yakau talaquhu, talaka yake haiwezi kupita wala kutoka. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 5, ukurasa ni wa 236.